Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kupika viazi. Hivi ni viazi vya nyama ama ni chakula ama ni mlo wa viazi. Utaweka mafuta ya kupikia kama vijiko 4 kwenye sufuria lako, alafu utachukua vitunguu, hivi vilikuwa kama vitunguu 4 ambavyo ni vidogodogo. Alafu utaweka na kitunguu saumu pamoja na tangawizi, utavikaanga vizuri kwa pamoja hivyo. Alafu utachukua nyama ambayo umeshaichemsha vizuri, utaweka kwenye vile vitunguu. Utaendelea kukaanga vile vitunguu pamoja na nyama hivyo. Alafu utaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Alafu nitaweka kiungo hichi cha thyme. Nitaweka na fireball. Kama hupendelei fireball kwa sababu ina pilipili unaweza usiweke, maana ina black pepper, pilipili manga pamoja na tangawizi na pilipili zingine. Baada hapo nitaweka na binzari ya manjano. Utachanganya vizuri. Kama mnavyoona hapo vitunguu vimeshakuwa vya brown. Kinachofuata tutaweka nyanya. Nyanya hizi zilikuwa nyanya mbili ambazo zilikuwa tu kubwa kubwa. Ndio maana mnaziona ziko hivi. Na sasa utachanganya vizuri zile nyanya pamoja na nyama na hivyo vitunguu, alafu utafunikia mpaka pale zitakapolainika, nyanya zitakapoiva. Kama mnavyoona hapo nyanya zimeshaiva vizuri, zimelainika. Kwa hiyo nitaweka tomato paste ama nyanya ya kopo kama kijiko kimoja cha chakula. Utachanganya vizuri. Alafu utaweka pilipili ya mwendo kasi, ni kwa ajili tu ya harufu, lakini kwa wapenzi wa pilipili mnaweza mkakata kabisa ukaweka. Baada ya hapo sasa, tofauti wa pishi ni kwamba tunaweka maziwa ya mtindi. Nimeweka almost kikombe kimoja cha maziwa ya mtindi. Inakuwa kama biriani lakini sio biriani. Kwa hiyo utachanganya vizuri ile rojo na maziwa haya ya mtindi mpaka utaacha sasa. Baada hapo utaacha ichemke mpaka pale na rojo itakapokuwa chini, alafu mafuta itaanza kama kuwa kwa juu kama biriani vile. Viazi huo umeshavichemsha lakini visiwe vimeiva sana, yani vimeiva almost vinaiva lakini havijaiva sana. Kama mnavyoona hapo iko tayari, rojo limekuwa kwa chini hivyo na kuna mafuta kama yanaelea kwa juu. Kwa kinachofuata tutaweka vile viazi ambavyo vimechemshwa lakini havijaiva sana, yani havijaiva kabisa, ni bado kidogo ndo viive. Baada ya hapo utaanza kuchanganya. Nitatoa pilipili ili isije ikapasuka wakati wa kuchanganya, lakini baada ya kuchanganya nitairudishia. Utajitahidi kuchanganya kutoka chini kwenda juu hivyo taratibu, ili usiorojeshe viazi wala visipondeke pondeke. Baada hapo utaweka hoho. Hoho nimeziweka sasa hivi kwa sababu sikutaka zilainike sana zipotee. Nimeweka na majani ya giligilani, alafu utafunikia kidogo tu, utakuwa vimeshaiva kwa sababu viazi vilikuwa vimeshachemshwa yani. Baada hapo kama mnavyoona chakula kiko tayari. Utachanganya vizuri, usisahau changanya kuanzia kutokea chini kwenda juu taratibu. Utapakua chakula chako pembeni, utakula. Comment hapo chini by the way, ungependa kula hichi chakula na nini? Na kama umependa video hii like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.